Lakini kwa sababu wamama walishikana, wakaenda kwa mama mwenzao kumtembelea kule kule nyumbani kule, kwenda kule kumtia moyo na kufanya maombi na kila kitu huko. Walipofika kule, Mungu aliwafunulia kinachoendelea pale ndani, wakajua. Lakini sisi tungekesha huko kanisani. Haleluya.
Amen.
Kwa jina la Yesu, funguka, funguka. Haya, anakwenda anarudi vile vile, anakwenda anarudi vile vile. Kumbe shida haiko kanisani, shida iko nyumbani. Kuna watu wanakuja hapa kanisani, tatizo liko huko wanapokaa, huko ndio kwenye matatizo, huko ndio kwenye shida. Kaingia nyumba ni ya moto, kaingia kapanga chumba akieleweki. Lazima kama kanisa tushikane, tukijua sio sababu ni sehemu fulani, kwa sababu ya ule upendo tunaopendana, tutaingia kazini sasa kama makomando. Tutasema ile nyumba kwa jina la Yesu tunaifunga sasa. Kama ni mwenye nyumba amepanda tunafunga, kama kuna roho zimewekwa tunafunga, kama kuna hiki kimewekwa tunafunga, tunaharibu, tunasabalatisha, kwa sababu tumeshaijua. Maana kuomba na kwenye bila kujua sababu wala chanzo ni mtihani kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukipendana hapa, unasikia mtu anakuja. Nilishuhudia mimi kanisa moja, mtu ameingia kanisani, ameshabisa kutoka sehemu fulani, amekuja kuabudu pale, ghafla akaanza kupanda chuki. Oh, unajua huyu mchungaji, huyu hajui kitu, unajua mchungaji si lolote, unajua mchungaji moja mbili tatu. Kanisa likamwamini kwa sababu ya kukosa upendo. Matokeo yake wakajitenga, wakaenda sijui wapi. Yalitokea mambo ya ajabu kuliko huko mbele ya safari. Matokeo watu wakarudi wameshaharibikiwa kwa sababu upendo wa watu na mchungaji wao wamekosekana. Haleluya.
Amina.
Maana mimi nikisema ya kwamba mnampenda mtumishi wa Mungu, mtumishi wenu aliyekuwa mahali hapa, mtanijibu ndio. Lakini tukianza kupekua kwenye matendo, matendo yatakataa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Matendo yatakataa. Sasa kama tunashindwa hata kumpenda yule baba ambaye tuko naye hapa, sisi watoto tutapendanaje? Haiwezekani. Tutafaulu vipi kwenye kazi ya Mungu? Tutapaswaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, unajua sisi hatuna hela mtumishi, tuna mambo mengi hapa kanisani, tuna sadaka ya hii. Chote mnachokifanya ni kizuri kabisa, kinafaa. Lakini lazima spirit ya upendo tuipande kweli kweli, kwa sababu hatujui tunakoelekea. Nani atakayekuja, tutakutana na wakina nani? Sasa ukisema tu. Mmepata kashati ka mtumba, mpelekee. Robo ya sukari, mpelekee. Haleluya. Maana ndiyo baraka zenu, lakini hatuwezi kufanya hivyo kama hatujatengenezwa kwenye misingi ya nini jamani? Ya upendo. Mkisema hiyo tunajua, unajua anatuhubiria, tunajua hiyo. Sawa, tunakumbushana sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si tumesahau, tunakumbushana. Maana mafundisho ya upendo ni ya awali kabisa. Unafundisha upendo, unafundisha nini? Awali. Sasa tunakumbushana. Kuna baadhi ya vitu Mungu hawezi kutuinua kwa sababu tukiinuliwa chuki sasa itapanda. Kila mtu atamuona huyu, yani huyu aliyeinuliwa ataona huyu hafai, huyu ana lolote, yeye ndio kila kitu, kwa sababu ile spirit ya neno upendo haipo. Haleluya. Tuanze kwanza kwa mtumishi tuliye naye. Tunafika kwetu sisi wenyewe kama kanisa, tunakuwa kitu kimoja. Yaani kuna wakati hapa ni kazi tu ya mzee wa kanisa kukusanya tu washirika, kukaa nao kama mnavyokaa, mnatiana moyo na nini, na kuangalia labda fulani tukamtembelee, tukafanya hivi. Mnatengeneza ile unity, ule umoja ambaye Kristo aliusema, muwe na umoja, akasisitiza umoja kama mimi na Baba tulivyo wamoja. Maanake ule umoja unaunganishwa na kitu kimoja tu, ni upendo. Upendo kila mtu anaweza kuutekeleza. Tukisema tuunganishwe na pesa, kuna mahali tutakwama, kuna Watu watakuwa nazo, kuna watu watakuwa nazo. Tuachie huko wengine ambao ukifika kule kwenye kanisa kubwa unaangaliwa kwanza, una hela unazo, kula uzee wa kanisa, una hela unazo, kula ushemasi, una hela unazo. Maanake watu wanaunganishwa na pesa, wanaendeshwa na pesa. Lakini sisi kanisa la msingi ambalo Kristo amelisema lazima tuunganishe na upendo. Tusipounganishwa na upendo tutakwama.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima sisi tupendane, tufanye matendo ambayo yataonyesha tunapendana. Kama tulijisahau, twendeni tutiane moyo. Kama kuna siku hapa inawezekana sema wakati watu hatujajenga vizuri, tukijenga vizuri, tukisiba kabisa, siku za usafi wote tunakuja. Haleluya. Nilikuwa mkoa fulani, kanisa moja. Siku hiyo tulikuwa tunapakana, yani kama hivi hapa, alafu pembeni kwa kuna kanisa kubwa. Haleluya. Yaani si ndio kwanza kanisa limezibwa zibwa, mabati sehemu nyingine yametoboka, alafu pale mkiingia Jumapili unasikia kule muziki linaunguruma kule. Oh Bwana wa mabwana, muziki mkubwa. Nyinyi huku mnapiga makofi tu. Oh, mnapiga makofi. Wakati mwingine inabidi ibada zenu nyinyi mkimbize, kwa sababu muziki ukifunguliwa kule na huku mambo yanaharibika. Haleluya. Lakini kasema twendeni tu tuwapende na si tupendane. Pamoja na wao wakipita wanaonyesha vidole, wanasali ile kanisa, sijui wamechanganyikiwa, lakini si tuwapende tu. Siku moja kulikuwa kuna usafi kanisani. Nikasema leo tukimaliza ibada Jumapili tutaingia kwenye usafi wote kwa pamoja. Kweli huyu alishika jembe, huyu kashika koleo, huyu kashika nini, tukaanza lima lima zoa, mama wanafanya hivi, kanisa likang'aa, kanisa likapendeza. Haleluya. Tumekaa Jumapili ijayo nakuja kanisani nakuta na ile kanisa kubwa sasa, na wenyewe wameorganize, wametoka nje sasa. Hawajai kufanya, lakini wametoka nje na wenyewe na majembe na koleo, na wenyewe wanafanya kama vile sisi tulivyofanya. Haleluya. Kumbe pesa si kitu. Kuwa na mafanikio si kitu. Lakini Mungu anataka tuwekeze upendo, tupendane katika utendaji wa kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Kwanza tupendane sisi kwa sisi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema ile sura ya pili mstari wa 8, kanisa la pili, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenao yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyu Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara. Aina ya pili ya kanisa ni kanisa ambalo linapita kwenye misukosuko, linapita kwenye matatizo, linapita kwenye majaribu, linapita kwenye shida. Kristo anasema au anakwambia uwe mvumilivu. Biblia imetumia neno siku 10. Ibilisi atawachukua baadhi yenu, atawatupa gerezani siku 10. Tafsiri ya neno siku 10 maana yake ni kwamba hata katika hiyo siku utakayopitia au katika mahali utakapofungwa patakuwa na ukomo wake. Haitaenda milele hata kama una shida kiasi gani, haitaenda milele hata kama unaona nyumbani hakuna chakula, hautaenda milele utakosa chakula. Maana kuna muda ile hali itakata. Haleluya. Lakini wakati unapita kwenye hali hiyo, ni Lazima uwe mvumilivu, uvumilie, kwa sababu hiyo hali ni ya kitambo tu, ijapokuwa imefichwa katika ulimwengu wa roho, haijulikani kwamba utaenda na hali hiyo kwa muda gani na kwa siku ngapi. Ninajua kwamba kuna watu sasa hivi kodi ni changamoto, sio leo, sio mwaka ujao, sio mwaka uliopita, ni matatizo, ni matatizo, ni matatizo. Wengine kula ni shida. Kanisa linaingia kwenye hekaheka, mara limeitwa kwa mjumbe, mara kaitwa na huyu, mara imekuwaje, mara imetokea hivi. Hayo inawezekana lile gereza ambalo Biblia inatamka au Mungu anataka mjue leo, inawezekana hilo gereza sio gereza la kimwili, ni gereza katika ulimwengu wa roho. Unaweza kufungwa katika ulimwengu wa roho, na ukifungwa utakuja kupata matokeo kwamba kweli kuna mambo yamebadilika au kuna vitu mbona haviendi, kwa sababu inawezekana kanisa limefungwa kwenye gereza la umaskini au umefungwa kwenye gereza la ufukara, mambo yameharibika, lakini yule aliyesimama na Mungu au lile kanisa ambalo Kristo analolitaka, anasema lazima liwe na uvumilivu, kwa sababu ametumia neno siku 10. Maana yake hicho kifungo kina ukomo, lazima itafika mahali hicho kifungo kitakatika, kitaisha, na wewe utavuka, utatembea mbele. Lakini kama una uvumilivu, ndio tunapokuja sasa, ni watu ambao wanakata tamaa baada ya neno kupandwa katika mioyo yao, wanalipokea kwa furaha, lakini kwa sababu hawana mizizi ya uvumilivu, wanakacha, wanarudi nyuma, wanakataa. Ndio maana inawezekana tunaanza tulikuwa wengi, lakini sasa kuna watu wamekata tamaa. Inawezekana wengine watakuja kesho, lakini baada ya kesho kutwa watakata tamaa, lakini wapo ambao watavumilia mwanzo mpaka mwisho, wataenda na uvumilivu hata kama wapo gerezani. Inawezekana kabisa gereza halionekani, lakini tunapokutazama katika ulimwengu wa roho kuna mahali umekwama na unahangaika namna ya kutoka, lakini tambua ya kwamba hiyo inakwenda kwa kitambo tu. Lazima itafika wakati Mungu ataingilia kati, sasa utatoka. Maanake hata Ayubu wakati anaelezwa anaingia kwenye shida, haikuwa milele, aliteseka kwa kitambo. Hiyo ndio kanuni ya Bwana. Wakati Yakobo anatoka kule kwao anaenda kwa wakwe zake, aliteseka kwa muda tu, kwa vipindi tofauti, lakini baadaye alitoka. Hiyo ndio kanuni ya Bwana. Wakati Daudi anachaguliwa kuwa mfalme, anapakwa mafuta, aliteseka kwa kitambo tu. Hiyo ndio kanuni ya Bwana, na baadaye alitoka. Inawezekana kabisa na wewe utatoka na kanisa linatoka. Ndio maana tunapohubiri habari ya kwamba tunakwenda kuwa fulani au tunakwenda kuhubiri katika mataifa au tutajenga kanisa kubwa, tuna uhakika kwa sababu hatutaenda milele. Hiyo ni kitambo peke yake, tutatoka. Mimi nataka nikwambie wewe mama, wewe kijana utatoka, wewe binti utatoka, wewe fulani utatoka. Usikate tamaa, vumilia. Hata kama sasa vyombo vinakwama, itafika mahali watafika wataalamu sasa, maana ni wakati wa Bwana, utafunguka, utatoka. Inawezekana sasa wachawi wanajigamba, wanasema tumewafunga waoni, lakini mimi nasema kuna wakati wake vifungo vitaonekana na kwako itaonekana, utatoka. Wewe vumilia mbele za Bwana, vumilia binti, hata kama una mchumba wewe vumilia tu, itafika wakati utaolewa, hata kama umri unatembea, utatoka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu anataka uvumilie kwa sababu kila jambo lina wakati wake.
Amina.
Wakati nafika hapa Dar es Salaam, nilikuwa na chumba ambacho nimelipia kodi ya kawaida tu shilingi 25,000. Nakaa mimi na mke wangu na mtoto wangu.